Naam, karibu katika Darubini Wikendi. Inaitwa Wanjiru Mbugua na mtangazaji wetu wa ishara ni Lensa Odingo, nikimshikia usukani mwenzangu Kamche Menza. Karibu. Rais William Ruto ametetea michango yake kwa makanisa akisema ni kitendo cha ukarimu wake kwa imani. Kiongozi wa taifa alionekana kana kwamba anajibu shutuma kutoka kwa viongozi wa kanisa Katoliki,alisema ataendelea kuunga mkono ujenzi wa makanisa kote nchini kwa sababu anapenda kutoa michango kwa ukarimu.
Alipohudhuria ibada ya madhehebu mbalimbali ya kutoa shukrani huko Kericho, Rais William Ruto alionekana kana kwamba anawajibu viongozi wa kanisa Katoliki walioshutumu mchango wake kwa kanisa Katoliki Jumapili iliyopita. Rais akitetea michango kwa kanisa, alisema michango yake ni sehemu ya maisha yake kama mshirika wa Kikristo.
God gave his only begotten son so that today we can equally be saved. And because God gave as an example, we are going to give in keeping so that the word of God can reach others who have not known God. And we are going to serve God through our giving.
Rais Ruto alisema ataendelea kutoa michango ya ujenzi wa makanisa kama mchango wake kwa uinjilisti.
We understand the word of God enough to know that it is more blessed to give than to receive. And that is what we are going to do. So msikuwe na wasiwasi, tutajenga makanisa yetu, tutashirikiana katika kuendesha neno la Mungu mbele, kwa sababu mimi hasa nimejenga makanisa kwa miaka 30 and I have never lacked.
Kiongozi wa taifa pia alishutumu ongezeko la joto la kisiasa humu nchini, akionya kwamba huenda likaathiri ajenda ya maendeleo ya serikali.
Unhealthy, negative competition, unnecessary confrontation. Let us work together as business leaders, as political leaders, as spiritual leaders and church leaders. Let us work together for the greater good of the Republic of Kenya.
Rais, mimi naomba msamaha kwa ajili ya waumini wa Catholic. Mimi ni muumini wa Catholic. Sisi tuko na mahitaji mengi sana kwa kanisa letu la Catholic, mijengo na kadhalika. Ile misaada tulikuwa tunapata kutoka ng'ambo hatupati siku hizi.
Licha ya mito kwake afutilie mbali hazina ya bima ya afya ya jamii na kurejelea ile ya NHIF, Rais alisema marekebisho ya afya kwa wote hayawezi kusimamishwa.
Kila Mkenya awe na kazi asiwe na kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo, kila Mkenya apate nafasi ya kupata afya na asinyimwe kwa sababu hana uwezo.
Mimi nimekatwa 30,000 lakini 32,000 actually, lakini wakati nimekumbuka hiyo 32,000 inaenda kusaidia mwananchi mwingine ambaye hajiwezi, ambaye alinipigia kura, nikasema hiyo ni sawa, afadhali isaidie mwananchi wa kawaida kuliko hii mambo ambayo tunaitana harambee kwa kijiji kila siku.
Alitangaza kwamba kiwango cha kwanza cha gharama zilizotokana na mpango wa afya wa Taifa Care zitalipwa wiki ijayo. John Jacob Kuria, Darubini Wikendi.